بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ربنا أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، لك طائعين مخبتين. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة قلوبنا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، katika siku ya leo kwenye majlisi hii insha Allah tutalazimika kuyarudia tuliyozungumza kwenye majlisi ya jana, baadhi yake kama ilivyokuja ombi kutoka kwa wasikilizaji kutokana na umuhimu wa maudhui hii, inahitaji kukaririwa. Kwenye maudhui ya jana au kwenye majlisi ya jana tulizungumzia as-sunna, na katika as-sunna tulizozungumzia ni sehemu ya af'alu rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu tunafahamu kwamba sunna inagawanyika katika as-sunnatu al-qawliyya na as-sunnatu al-fi'liyya na as-sunnatu at-taqririyya na as-sunnatu at-tarkiyya, kama wanavyothibitisha baadhi ya wanachuoni. Sasa hapa kwenye as-sunnatu al-fi'liyya ndipo panapohitaji ufafanuzi zaidi. Kwa hiyo hatutarudia yale tuliyosema mwanzo jana kuhusu taarifa ya sunna lughatan, ila kwa kupita juu juu tu, lakini mahali hasa ni kuhusiana as-sunnatu al-fi'liyya, kwa maana zile al-af'alu al-jibiliyya al-ittirariyya na al-af'alu al-jibiliyya al-ikhtiyariyya. Hizi al-af'alu al-jibiliyya al-ikhtiyariyya pia ziko katika mafungu mawili ambayo tutayataja insha Allah kwenye darasa yetu ya leo, alafu kama muda utaturuhusu tutaongeza kitu japokuwa kidogo kipya ambacho hatukikizungumzia jana katika maudhui hii ya as-sunna, na hasa kwa upande wa as-sunnatu al-fi'liyya. Tulieleza jana kwamba katika maana ya kilugha ya as-sunna Ni at-tariqa wa as-sira, kama wanavyotueleza wanawachuoni wa lugha ya Kiarabu, na haya tumeyanukuu kutoka kwenye maajim na qawamis za lugha ya Kiarabu, kama kwenye Mu'jam Maqayis lugha ya Imam Ibn Faris, au kutoka kwenye Nihaya fi Gharib al-Hadith ya Imam Ibn al-Athir, pia kutoka kwenye Lisan al-Arabi ya Imam Ibn Manzur al-Afriqi rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in, kwamba sunna maana yake ni at-tariqa. Wa minhu qawlu Labid fi mu'allaqatihi min ma'sharin sannat lahum aba'uhum wa likulli qaumin sunnatun wa imamuha. Min ma'sharin sannat lahum aba'uhum wa likulli qaumin sunnatun wa imamuha. Labid anasema maneno hayo katika muallaqati yake, kwa maana walikulli qaumin tariqatun yasiruna alaiha, sunna kwa maana ya tariqa. Katika shar'a au sunna shar'an ni kama tulivyoeleza kuwa ni ma bayyana bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kitab Allah ta'ala qawlan wa fi'lan wa taqriran wa tarkan kadhalik, kama alivyoeleza mwenye kitabu As-Sunnah wa Makanatuha fi at-Tashri' al-Islami ambaye Mustafa As-Sibai. Tumeeleza hayo, lakini pia tukaeleza kwamba as-sunna kama wanavyoeleza wanawachuoni katika sheria ni kuwa ni at-tariq al-masluk, fayashmalu dhalika at-tamassuka bima kana alayhi sallallahu alayhi wasallam huwa wa khulafa'uhu ar-rashidun min al-i'tiqadat wal-a'mal wal-aqwal. Kwamba sunna kisheria ni njia yenye kufuatwa, na hilo linakusanya kule kushikamana na yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na makhalifa zake waongofu katika mambo ya kiitikadi, matendo, aqwali. Na hiyo ndio as-sunna al-kamila kama anavyoeleza Ibn Rajab, na hivi ndivyo walivyokuwa salafu wa zamani wakiita sunna. Wakisema sunna wanakusudia yale ambayo yamekusanywa na taarifu hii. Haya ameeleza Ibn Rajab katika Jami'ul Ulumi wal Hikam, na maneno kama haya vile vile ameeleza katika kitabu chake Kashful Kurba fi wasfi hali ahli al-ghurba, ni ukurasa wa 18 mpaka 20, aliposema muradu haulai al-a'imma bis-sunnati tariqatu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam allati kana alayha huwa wa ashabuhu as-salimatu min ash-shubuhat wash-shahawat. Na makusudio ya hawa maimamu, makusudio ya sunna ni ile njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo alikuwa iko juu yake yeye na masahaba zake, njia iliyosalimika na shubuhati na shahawati. Watu wa hadithi wana istilahi yao, watu wa usul wana istilahi yao, na fuqaha wanawachuoni wa fiqh kadhalika wana istilahi zao, na akwali za wanawachuoni tumezitaja katika kila istilahi. Na sababu ya kukhtalifiana istilahi za maulama katika maana ya sunna hiyo inatokana na malengo yaliyopelekea wao kuitazama sunna. Kwa nini sunna wameitazama kwenye upande gani? Kwa mfano, wanawachuoni wa hadithi walipokuwa wakifanya utafiti kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kama kiongozi, kama kiigizo, wakanukuu kila ambacho kimepokewa kutoka kwake katika mwenendo wake na tabia zake na sifa zake nzuri, sira, khuluq, shamail, aqwal, af'al, ni mamoja zinathibitisha hukumu ya kisheria au hapana. Wao ikawa hiyo ni sunna ima uthira ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Watu wa usuli wao walipokuwa wakitazama upande wa adilla al-ahkamu shar'iyya, wakalitazama jambo la sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama musharri'. Kwa Wakapatiliza hukumu zake, akwali zake, vitendo vyake, takrirati zake ambazo zinathibitisha hukumu ya kisheria. Kwa hiyo wakaleta taarifu kwa mujibu wa jambo hilo. Wanawachuoni wa fiqh wao walipokuwa wanazitafuta hukumu za kisheria na vigawanyo vyake na kulipa daraja hukumu za kisheria, kwa hiyo walikaitazama sunna kama mukabili ya fardh, wakaipa daraja hiyo. Kwa kila wanawachuoni wana sababu zao na malengo yao katika kwenye tafsiri, lakini inaposema sunna katika sheria na katika matumizi ya as-salafu salih, wao walikuwa wakizungumza as-sunna wanakusudia ule mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, hasa hasa khulafauhu rashidun, wakifanyia kazi hadithi ambayo inafahamika, hadithi sahihi, wa fa'alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, zikaitwa pia ni sunna za makhalifa waongofu, zikaitwa ni sunna, na mwenendo wao na njia yao ikaitwa ni sunna. Kwa hiyo tukawa tumelieleza hilo na tukaona kwamba sunna inagawanyika min haithu haqiqatuha, kwa upande wa ule uhakika wa sunna inagawanyika kwenye mafungu manne. Baadhi ya wanawachuoni wanagawa kwenye sehemu tatu, lakini wengine wanagawa kwenye mafungu manne, kwa maana as-sunna al-qawliya na as-sunna al-fi'liya na as-sunna at-taqririya na as-sunna at-tarkiya. Haya yametajwa na wanawachuoni tangu zamani. Al-Imam Fakhruddin Razi katika kitabu kinaitwa Sharh, katika kitabu chake Al-Maalim, kwa katika Sharh al-Maalim Ibn al-Talmisani katika juzu ya pili kurasa 25 amemnukuu Fakhruddin Razi akielezea kwamba as-sunna ibaratun 'an at-tariqa wa hiya tatanawalu al-fi'la wal-qawla wat-tarka, akaingiza na at-tark. Kwa hiyo suala la kuingiza tarki kuwa ni katika sunna, kuna sunna tarkia yamesemwa na wanawachuoni tangu zamani na wanayathibitisha, na kuna akwali za maima wenye kufuatwa wakilisimamia jambo hili, akiwemo al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Kwa katika sunna, as-sunnatul qawliya, hapa hakuna maneno mengi sana, tukawa tumeeleza kwa taarifu fupi kwamba kullu ma nukila lana an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min aqwalihi sharifa. Sunna katika ya kikauli ya kimaneno ni kila ambacho kimenakiliwa kwetu sisi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa kauli zake tukufu. Sehemu ambapo ilikuwa na darasa ndefu ni katika as-sunnatu al-fi'liya. Kwa nitarudia tena kama tunazungumza upya. As-sunna al-fi'liya, sunna za kimatendo. Kwa nini tunazungumzia darasa hii? Tumesema tunazungumzia darasa hii kutokana na umuhimu wake. Kama yalivyokuwa maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika sunna, basi hivyo hivyo vitendo vyake. Lakini vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam vinagawanyika. Kwa hiyo kwa kuwa vinagawanyika, tunatakiwa tuvijue vinagawanyika katika vigawanyo vingapi na vipi vinathibitisha sheria na watu kutakiwa wafuate, na vipi ambavyo havithibitishi sheria, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni bashar, ni mwanadamu, na amekuja katika ardhi hii kama mwanadamu, si malaika. Yeye si malaika. Kwa hiyo kuna matendo ya kibinadamu huwa anayafanya kama mwanadamu, kama kwenda sokoni na mambo mengine, yakulu taama wa yamshi fil aswaq. Alikuwa anakula chakula, anakwenda sokoni, anaoa. Sasa kuna vitu vinakuwa ni sehemu katika sheria na vingine anavifanya kwa ubinadamu wake. Tunatakiwa tujue kwamba hiki ni katika sheria, tunatakiwa tuige na tufuate, kwa sababu asli ni hilo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Mna nyinyi kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kiigizo chema na ruwaza njema. Kwa Tuna ruwaza na kiigizo, mahali pazuri pa kuiga. Sasa tutamuiga katika lipi? Katika matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yapo katika matendo yake aliyoyafanya kwa maumbile ya kibinadamu, kwa ulazima, hakuwa na khiari nayo. Inaitwa al-af'alu aljibiliya al-ittirariya, matendo ya kimaumbile aliyoyafanya ambayo ni lazima, yasiyo na khiari, amelazimika kufanya hivyo. Lakini pia kuna al-af'al aljibiliya al-ikhtiyariya, matendo ya kimaumbile ya kibinadamu aliyoyafanya lakini kwa khiari. Yale ya mwanzo bila ya khiari, haya aina ya pili kwa khiari yake amefanya, lakini katika matendo ya kibinadamu ambayo hana budi kuyafanya. Na aina ya tatu ni al-af'alu al-adiyya, matendo ya kiada. Aliishi katika jamii, amezaliwa kwenye jamii fulani, ameishi kwenye jamii hiyo, watu walikuwa na mambo yao na taratibu zao katika matumizi ya vitu, mavazi na mingineyo, na yeye akawa yuko katika mfumo wa jamii ile, mambo ya kiada. Kadhalika katika matendo aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuna al-af'alu fil umuri dunyawiyya, matendo katika mambo ya kilimwengu. Na haya yanagawanyika, tutaelezea na tushaeleza kwa mfano katika mambo hayo kuna mambo yanayotaalaq al-af'alu ambazo ni katika mfano kama al-af'alu at-tibbiyya, al-af'alu az-zira'iyya, al-af'alu as-sina'iyya, al-af'alu at-tijariyya na mfano wa hayo. Kuna vitendo vya kitabibu kama kutumia dawa au kuonyesha kwamba hii ni dawa au hii si dawa. Ewe akawa ametumia sallallahu alaihi wa alihi wasallam au watu wake, au ziraa, kilimo, sanaa, ufundi, uhunzi, biashara na mambo mengine katika makasi, katika namna ya kupata mapato mbalimbali, kazi mbalimbali kama za kuchunga mbuzi na nyinginezo. Katika vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam vya aljibiliya viko katika aina hizo mbili tulizozitaja, alafu na vitendo vya kiada na vitendo vya mambo ya kidunia. Sasa katika al-af'alu aljibiliya al-ittirariya tukasema vitendo hivi vya kimaumbile vya kilazima viko katika aina mbili. Aina ya kwanza ni vile ambavyo amevifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam pasi na kukusudia kuvifanya, ni kitu kinamtokea tu kwa kuwa ni bashar, kwa kuwa ni mwanadamu, basi hutokewa na hali kama hiyo. Hali kama hiyo huwa inamtokea sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukatoa mfano kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapofurahi, idha surra istanara wajhuhu, anapokuwa amefurahi Mtume sallallahu alaihi wasallam akifurahishwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ulikuwa uso wake ukitoa nuru. Akifurahi uso wake unatoa nuru, kaannahu qit'atu qamari, kama ni kipande cha mwezi, kwa namna anavyofurahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika kwa mambo kama haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya yakimtokea kwa lazima bila ya khiari. Kwa hiyo matendo kama hayo yanakuwa yako nje ya taklifu. Kwa hiyo hakuna kudwa ndani yake, hakuna kuiga ndani yake. Kadhalika aina ya pili katika aina hii Ni kuchukizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya mambo, ikawa hapendi kitu fulani, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hakupenda yeye kula lahmu dhab, nyama ya yuru, lakini ukila fi maidatihi, akaliwa pale pale, kwa sababu alipokuwa yeye ameshindwa kumla, Khalid bin Walid akamuuliza Rasulullah, vipi huyu kwa ni haramu? Mimi tu nasikia kigegezi, haiko katika nchi yetu ya Maka hakuna vitu hivi. Akavuta Khalid akala yeye, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupenda kitu kile. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ule ubinadamu ambao alikuwa nao, alimchukia yule aliyemuua Hamza, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba baada ya hapo alisilimu, lakini alimchukia Wahshi ambaye alikuwa ni qatil, alikuwa hafurahi kumuona. Kibinadamu tulikuwa hafurahi, hana furaha kumuona. Na sasa aliuliwa mbele yake, alimuona Hamza alipouawa katika vita vya Uhud radhiyallahu ta'ala anhu. Aina hii ya vitendo au kitendo cha aina hii hakizingatiwi hukumu ya kisheria ndani yake, kwa sababu kiko nje ya nitaq ya at-taklif. Na miongoni mwa hilo katika upande huu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ana mahaba zaidi katika ya kuwapenda baadhi ya wake zake. Imethibiti kwamba alikuwa akimpenda sana Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, na watu wengine walikuwa wakijua hilo. Yeye alikuwa akifanya uadilifu kwenye kile kiasi ambacho yeye alikuwa anakiweza, kama Qur'ani inavyotuambia, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kulla al-mayl. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, katu hamtaweza kufanya uadilifu katika kuwapenda wanawake. Kwa hiyo msimili basi moja kwa moja kumili kote, ikawa umemili upande mmoja tu, fatadharuha kalmuallaqa. Kwa hiyo msifanye namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema, anamwambia Allah, Allahumma hadha qasmi fima amliku fala talumni fima tamliku wala amliku. Alhadithu muttafaqun alayh. Ewe Allah, huu ndio ugavi wangu, ndio mgawanyo wangu katika kile ambacho mimi nakimiliki. Wewe usinilaumu katika kile ambacho wewe ndio unakimiliki na mimi sikimiliki. Kitu ambacho Mtume swalla salam hakimiliki huwa mailul qalbi, ni kule kumili moyo, ila ihdahunna, ukamili kwa mmoja wao, akthara min al-ukhra, zaidi kuliko kwa mwingine. Jambo kama hili hakuna kudwa ndani yake. Kwa hiyo afwan, katika alfi'lu aljibilli ama alfalu aljibilliya ziko aina mbili. Ya kwanza ni hiyo alaf'alu aljibilliya alittirariyya. Aina ya pili ni alaf'alu aljibilliya alikhtiyariyya. Hii ni aina ya pili, sio ile al-af'alu aljibilliya alittirariyya kwamba inagawanyika sehemu mbili, bal alfi'lu aljibilli au alaf'alu aljibilliya ndizo ambazo zinagawanyika katika sehemu mbili, al-af'alu aljibilliya alittirariyya sehemu ya kwanza, na sehemu ya pili al-af'alu aljibilliya alikhtiyariyya. Hii ni sehemu ya pili, matendo anayofanya kwa khiari. Mfano wa matendo haya ni kama vile kula chakula Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kunywa kinywaji, kukidhi haja, kujenga nyumba, mavazi, kuvaa mavazi, kuna tandiko, godoro, kutembea, kukaa, kulala na mfano wa haya. Haya alikuwa anayafanya kwa khiari, pamoja na kwamba ni katika mambo ya kimaumbile, lakini mwanadamu kama mwanadamu lazima atatokewa na mambo kama hayo kuyafanya. Na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivyo, kwa sababu alikuwa ni mwanadamu kiasi ambacho hata baadhi ya washirikina walipokuwa wakistaajabu juu ya risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakataka baadhi ya vitu wavione kwake, Wakishangaa kwa nini mtume wa vipi huyo ndio sokoni, kwa nini ameletwa mtume? Mpaka wakasema ab'atha Allahu basharan rasula, vipi Allah amepeleka mtu, amemtuma mtu hali ya kuwa ni mtume? Allah subhanahu wa ta'ala aliwajibu nini? Qul law kana fil ardi malaikatun yamshuna mutma'innin lanazzalna minas samai malakan rasula, waambie laiti kungelikuwa katika hii ardhi kuna malaika wanaotembea hali ya kuwa ni wenye kutulizana, dunia hii wanaoishi ni malaika, lanazzalna minas samai malakan rasula, basi sisi tungeteremsha kutoka mbinguni malaika hali ya kuwa ni mtume. Lakini maadamu mko nyinyi wanadamu, basi mtume atatokana na nyinyi wanadamu. Kuna siri kubwa na hikma kubwa sana kuwa mtume ni bashar. Miongoni mwa hayo, ili tuweze kumuiga, kwa sababu kama ni malaika tungemuiga vipi? Na yeye ni malaika. Sasa kuna matendo anayafanya Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kibinadamu, lakini sasa si kwa nguvu fulani, anafanya pale anapotaka. Akitaka atakula wakati huu au atakula baadaye, atakula hiki au kile, kwa hiari. Sasa matendo kama haya ni matendo ya ulazima kwa mwanadamu kama mwanadamu, lau kama ataacha moja kwa moja atapatwa na madhara. Vitendo kama hivi pia viko nje ya at-taklif. Tusema al-af'alu al-jibiliyya al-ikhtiyariyya mahma kana naw'uhu yadullu ala al-ibaha au tadullu ala al-ibaha. Vitendo vya kimaumbile vya khiari vyovyote itakapokuwa naui yake, vitendo hivyo vitakuwa vinafahamisha juu ya ibaha, wala yadullu ala istihbabi au ala wujubi ma lam taqtarin biqawlin au qarinatin tadullu ala dhalik, muda wa kuwa havifahamishi sunna wala uwajibu, muda wa kuwa havijaambatana na kauli wala ishara yoyote inayofahamisha juu ya hilo, au muda wa kuwa havina mafungamano na ibada, muda wa kuwa havina mafungamano na ibada. Mambo matatu: kama vikifungamana na kauli ya kuonyesha ni sheria, au kuna karina, ishara yoyote imekuja na dalili ya kuonyesha kwamba hii sheria, au kitendo alichokifanya kina mafungamano na ibada, amekifanya ndani ya ibada au kabla yake kidogo au baada yake kidogo, au ni njia ya kufika kwenye ibada. Sasa hapo utaangalia mtazamo mwingine, lakini kinyume na hivyo havitafungamana na hukumu ya ujubu wala istihbab. Amesema al-Imam Ibn al-Maali al-Juwayni katika kitabu chake Al-Waraqat, fa in kana ala ghairi wajhi al-qurbati wat-ta'a fayuhmalu ala al-ibaha. Maneno haya ameyazungumza al-Imam Imam al-Haramain Abu al-Maali al-Juwayni katika kitabu chake hicho Al-Waraqat. Kitabu kinasomwa hapa, kinasomeshwa, lillahi alhamdu wal minna. Yeye anasema kwamba akiwa kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam kikiwa katika wajihi usiokuwa wa taa, wa kujikurubisha kwa Allah na taa, basi kitendo hicho huchukuliwa juu ya ibaha. Na Al-Amriti katika Tashilu Turuqat, Al-Amriti kwa Tashilu Turuqat ambayo ni nadhmu ya Al-Waraqat, na lillahi alhamdu tunasoma hapa katika Lataifu al-Isharat ya Sheikh Abdul Hamid Muhammad Quds, sio? Sasa katika nadhmu yake anasema af'alu Taha, nadhmu ya Al-Amriti, af'alu Taha sahibi sharia jami'uha mardiyatun badi'a wa kulluha imma tusamma qurba fata'atun aw la ففعل القربى من الخصوصيات حيث قام دليلها كوصله الصيام، وحيث لم يكن دليلها وجب، وقيل موقوف وقيل مستحب في حقه وحقنا. وأما ما لم يكن بقربة يسمى فإنه في حقه مباح وفعله أيضا لنا يباح. هل شاهد أبا وأما ما لم يكن بقربة يسمى فإنه في حقه مباح Wa fi'luhu aidan lana yubah. Mahali shahidi hapa, ama lile ambalo si katika qurba, si katika taa, lile ambalo halikuwa ni katika taa huitwa haliitwi kuwa ni katika taa, fa innahu fi haqqihi mubah, hakika hilo katika haki yake ni mubah. Wa fi'luhu aidan lana yubahu, na kutenda kwake hilo kwetu sisi vile vile linabihishwa kwamba ni mubah vile vile. Akatoa maelezo na ufafanuzi pale mwenye Lataif al-Isharat na wengineo katika wanawachuoni waliosherehesha kitabu hiki, bali katika mabahithi za usuli fiqh haya ni mambo hutajwa kwa uzuri kabisa, pamoja na kwamba vitabu vingi hutaja kwa ikhtisar, vitabu vingi hutaja masala haya kwa ikhtisar, na pengine wasomao wasipatilize wakatilia maanani jambo hili wakachanganya changanya mambo, na ndio maana ukaona kuna kuchanganya kwenye kauli. Jana nikasema hawa mashehe wanaosimama wakachanganya changanya haya mambo, ima kwa moja mambo mawili, ima kwa sababu ya ujinga, mtu anaweza kusoma kitu afu asikielewe, hilo lipo, au kwa sababu ya kufuata matamanio ya nafsi, ajua lakini tu ameamua kuvuruga vuruga. Kwa hiyo kuna sababu gani wewe ukalichanganya jambo ambalo ni katika al-af'alu al-jibiliyya, vitendo vya kimaumbile vya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambavyo havifungamani na ibada, vingine ni ittiraria, vingine ni ikhtiyaria, lakini havina sila na ibada, si katika taa, si katika qurba. Uvichanganye vitendo hivyo uvifananishe na vitendo ambavyo umefanya taatan wa qurbatan, ima utakuwa hujui au unakusudia kupotosha, au yote mawili. Wa ahlahu mur, chagua moja, kila moja likaligusa ni chungu. Kwa hiyo af'ali za Mtume sallallahu alaihi wasallam aljibiliya alikhtiyariya nazo katika aina mbili. Ima inaweza kuwa ni alfi'lu aljibili sirf, kwa maana hakuna chembe yoyote, laisa lahu silatu bil ibada albatta, hakuna ndani yake mafungamano yoyote na ibada, ni mujarradi wa kutenda kama mwanadamu, kama vile kutembea katika njia fulani au kuvaa nguo katika shakli fulani, kuvaa kilemba, kuvaa izari na ridaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam mara nyingine alikuwa akivaa izari na ridaa kama ada ya jamaa zake. Izari ni kama kikoi, ridaa ni ile shuka la juu la kujifunika, akivaa izari na ridaa. Na mara nyingine akivaa juba lijoho au kuvaa nguo inayotokana na mada muayyan, material yake ni fulani maalum, kama vile pamba au sufi na vinginevyo. Hivi ni vitendo vya kimaumbile. Kule kuvaa nazungumzia, amevaa kwa hiari na havina mafungamano na ibada, ni katika mapambo. Itabaki sasa, kwa sababu kabla yeye watu walikuwa wakivaa na yeye akaja akavaa vile vile. Lakini mathalan akiainisha wasfu fulani wa kuvaa, mfano aseme Mtume sallallahu alaihi wasallam libasul mu'min nisfu saq, hapo masala mengine sasa, hayo ni masala mengine sasa. Akahadidi kwamba mwisho katika vazi la mu'min kwenda juu nusu ya muundi, na mwisho kwenda chini ma asfala min alka'bayn min alizar fa fi an-nar. Kwa hiyo mwisho katika vazi la mwanamume ni wapi? Kwenye kifundo cha mguu, kwenye nguu, usivuke chini ya hapo. Akaainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapo ni masala mengine yanabadilika, tumeelewana? Lakini mujarradi wa kuvaa hilo halina taalluq na masala ya dini na ibada.
Kwa hiyo matendo kama haya yanapatikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya al-ibaha, na kauli ya mashuhuri inda al-usuliyin, mbele za wanaochuoni wa usuli, kwamba matendo hayo la uswata fihi. Na hili ndilo alilonukuu al-Imamu al-Baqillani katika kitabu chake At-Taqrib kutoka kwa kundi katika wanawachuoni ambao yeye hakuwataja majina yao, kwamba anna at-ta'assiya bihi sallallahu alaihi wasallam fi af'alihi al-mubaha manduba. Yeye amesema manduba, kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matendo yake aliyofanya kwa njia ibaha, kwamba ni bali mubaha, ni manduba. Na kama hivyo amepokeza Al-Ghazali kutoka kwa baadhi ya wanachuoni wa hadithi, wabihi saraha as-Subki fi qawaidihi wa ilayhi mala al-Imam Abu Shama. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawachuoni wamefikia kusema kwamba basi tujalie kufanya hivyo ni mandubu, iwe katika hukumu hii. Wakatoa ushahidi wa hilo kwenye vitendo vya sahaba Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, kwa yeye alikuwa akimwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka katika matendo yake ya al-ikhtiyariyya, bali wakati mwingine alikuwa akimzuia ngamia wake amtaka akanyage pale alipokanyaga ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa, alikuwa anataka kukaa pale. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita kwenye mti ule pale akainama, akifika pale hata kama yeye alimfuka atainama. Basi aliamua hivyo, na lakini masahaba hawakumwafiki katika hilo, kwamba na wao wakawafanya kama alivyofanya yeye, walibaki katika hali hiyo ibaha au an-nadb. Alhasil, al-af'al al-jibiliyya al-ikhtiyariyya hiyo katika hali tofauti tofauti na daraja tofauti. Daraja ya kwanza ni kuwa Mtume swalla sallam atoe muongozo kwa kauli pamoja na kitendo na kuweka haia fulani maalum ya jambo hilo, yani atoe muongozo wa namna ya kuvaa, atoe muongozo, akawa Mtume swalla sallam ametoa muongozo katika namna ya kula, kitendo kikaambatana na kauli kwamba kul bi yaminika mathalan wa kul mimma yalika ya ghulam sammi Allah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Sasa hapa kitendo cha kula ile haia yake imeambatana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ile haia ya kula, kile kipambo na aina na mtindo wa kula umetolewa muongozo kwa kauli na kitendo. Katika sura kama hii tutatoka katika masala ya af'ali, sasa tutakwenda kwenye dalili ya kikauli, kwamba hapa dalili ni ile kauli. Mnaelewa? Dalili inayozingatiwa hapa kwamba ala jambo hili ni la wajibu. Kitu gani kimetufahamisha kwamba hapa jambo hili ni la wajibu? Ni ile kauli yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye amefanya, alafu akaamrisha watu wafanye kwa ile namna aliyofanya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakula kwa mkono wake wa kulia na ameamrisha hilo. Amekula kwa upande wake uliomuelekea na akaliamrisha hilo. Hii daraja ya kwanza katika al-af'alu al-jibiliyya al-ikhtiyariyya vimeambatana katika ile hay'a al-makhsus, imeambatana kauli na kitendo. Daraja ya pili ni kuwa wadhaba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala iqa'i al-fi'l al-jibilli ala hay'atin makhsusa, ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amedumu na ameendelea katika kukifanya kile kitendo cha kimaumbile kwa aina fulani, kwenye kipambo fulani maalum, kama tulivyonukuliwa kutoka katika vitabu mbalimbali juu ya kulala kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba alikuwa akilala kwa ubavu wake wa kulia, au kana idha nama wadaa yadahu al-yumna ala khaddihi, alikuwa anapolala anaweka mkono wake wa kulia huu juu ya kitukuta chake, juu ya shavu lake, sawa. Au yakulu bi thalathi asabi, anakula kwa vidole vitatu, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nini hukumu ya jambo kama hili?
Amefanya muwadhaba, amelalia ubavu wa kulia na anapolala anaweka mkono wake wa kulia juu ya shavu lake, au anakula kwa vidole vitatu. Yani tujalie mathalan unakula nini? Futari ya kunde zimeletwa hapo Ramadhani, rojo lile anakula vitatu. Tayib, ukawa mwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo. Vipi hukumu ya hilo? Jambo ambalo wadhaba alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tutoa maelezo insha Allah. Kadhalika katika daraja nyingine, daraja ya tatu, ni kutokea jambo hilo kulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo la ala sabili almuwadhaba, si katika njia ya muwadhaba. Hakudumu juu ya jambo hilo kulifanya, amelifanya katika baadhi ya nyakati, kama kuwa baadhi ya nyakati anapita njia fulani, au kuna baadhi ya nyakati anaonekana amekaa chini ya mti fulani, au amekaa chini ya kigogo fulani, amekikalia kigogo fulani, baadhi ya nyakati. Nini hukumu ya jambo hilo? Naui hii na naui iliyo kabla yake inafahamisha juu ya al-ibaha, inafahamisha juu ya al-ibaha, kwa sababu al-hay'at karibu zote za af'ali jibiliya ikhtiyariyya tadullu ala al-ibaha. Hivyo hivyo anwa'u al-ashya al-mustamala, aina ya vitu vyenye kutumiwa ambavyo katika upande wa dharura hakuwa na budi ila avitumie, kama kuwa alikuwa anakula chakula fulani, anakula tende, anakula asali, anakula mkate wa shairi, au alikuwa amejenga nyumba kwa matope, kwa udongo, ameezeka kwa makuti, au anatandiko godoro lake ambalo limetokana na ngozi, limejazwa ndani yake mule. Si watu wengine hujaza sufi, wengine hujaza pamba, yeye imejazwa ndifu zile. Au ameoa wanawake wenye sifa fulani kutoka kwenye makabila fulani. Tukatoa mfano pia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha, kwa itifaki wanawachuoni kwamba Bibi Khadija alikuwa ni mkubwa kiumri kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhtilafu alikuwa na miaka mingapi Bibi Khadija? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 25. Je, Bibi Khadija alikuwa au Ummul Mu'minina Mama Khadija radhiyallahu ta'ala anha alikuwa na miaka mingapi? Kauli moja alikuwa na miaka 28, kauli nyingine alikuwa na miaka 40. Kauli iliyo na nguvu kabisa katika upande wa kiriwaya alikuwa na miaka 28. Sasa kuna watu wengine husema mtu anapokuwa amemuoa mathalan mwanamke mkubwa kiumri kwake yeye, amefuata sunna bwana, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bibi Khadija. Watu huambiana namna hiyo. Je, hiyo ni sunna? Kama sunna ni kuwa mwanamke mtu mzima, au ni katika matendo ambayo yanafanywa alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wala hayafahamishi kuwa sheria, zaidi ya kuwa yafahamisha kwamba hilo jambo ni mubaha, kufanya na kutokufanya ni sawa, kwamba mimi sitaki kuoa ila mwanamke mdogo, sitaki mtu mzima, ukaliacha hilo, huambiwi umepata madhambi, ila usichukie jambo hilo, sawa? Sio ukalichukia kwa sababu kalifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote anayofanya kwetu sisi ima yatakuwa ni ya wajib au yatakuwa ni ya mustahab au yatakuwa ni mubah. Sasa katika matendo ya kimaumbile yake Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaingia katika haizi hii ya ibaha kwamba ni mubah mpaka ije dalili nyingine kuonyesha kwamba ni wajibu au ni mustahab. Naelewa kama kusema hivyo hivyo matendo anayofanya katika mahali au zama, pia matendo kama hayo yatachukua hukumu tuliyoitaja hapo nyuma, wakati sio kitu kilichokusudiwa. Haya.
Matendo ambayo ameyafanya ni katika matendo ya kimaumbile yasiyokuwa na mafungamano na ibada. Haya kama tulivyoeleza kwamba yanaingia katika ibaha. Lakini matendo ambayo ameyafanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana mafungamano na ibada. Sasa nayo ni yale matendo ambayo yametokea ameyafanya katikati ya ibada au kabla yake au baada yake kidogo, au kuwa ni wasila katika wasaili za ibada. Matendo ya aina hii, nini mtazamo wa sheria juu ya matendo haya? Je, ni katika sunna, sunna yenye kufuatwa? Je, kuna at-taassi ndani yake, kuiga? Miongoni mwa matendo hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala, tunafahamu kwamba wakati alipofika kwenye tashahud alivikunja vidole vyake vitatu, vidole vitatu alivikunja kwa mkono wa kulia, sawa. Kisha hiki kimoja akakizungusha kidole gumba, hiki kimoja akakinyoosha, asbaba akakinyoosha. Amefanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, qabada al-asabi' al-thalath fi at-tashahhud, sawa. Je, amefanya hivyo ni matendo ya kimaumbile yana mafungamano na ibada? Aljawabu naam, jawabu yake ni naam, ameyafanya ndani ya ibada. Au Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka mikono yake, viganja vyake juu ya ardhi, hali ya kuwa vidole amevifumba na amevinyoosha wakati wa sujudi, amesujudi, amefanya hivyo. Au Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ameegemea fimbo wakati anahutubu, iko juu ya mimbar. Haya ni matendo ameyafanya katikati ya ibada. Yako mengi kwenye swala, kwenye haji na mambo mbalimbali ya kiibada. Kuna vitendo amevifanya ni jibilia, amevifanya katikati ya hizo ibada, na kuna vitendo vingine ni kama njia ya kufika katika ibada. Kwa mfano, tumetoa maelezo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika haji, alipoingia katika mji wa Makka aliingia kupitia Kudaid. Wakati wa kutoka alitoka katika njia ya Kadhaa, na alipoingia msikitini pale alikuwa alitumia Masjid Haram, msikiti wa Makka, alipitia mlango wa Bani Shaiba, ndio mlango alioingilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akifanya tawafu alitufu akiwa yuko juu ya ngamia wake. Hivyo hivyo alipokuwa akifanya sa'i baina Safa wal Marwa, wakati amesimama Arafati kule katika viwanja vya Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko juu ya ngamia wake. Vitendo alivyovifanya katikati ya ibada vina mafungamano na ibada, ni katika sunna kumwiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni katika sunna kumwiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na vile alivyofanya kama wasai, wanawachuoni wamekhtalifiana, wanawachuoni wamekhtalifiana. Kuna ambayo yanafahamika illa yake na sababu yake iko wazi, kwa nini kafanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia katika tawafu akiwa yuko juu ya mnyama, sawa, au kwenye sa'i akiwa yuko juu ya mnyama, au mara nyingine akionekana anaswali juu ya mimbar, ataka kuonyesha watu namna ya kuswali. Pale illa iko wazi, hatuwezi kuiga katika lile, kwa sababu yeye amefanya vile kama mwalimu kutoka kuonyesha watu wachukue ibada kutoka kwake, ndio angalieni mimi ninaposwali, kisha akamwambia sallu kama raaitumuni usalli. Sawa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ni sunna swali katika sehemu ya juu pale watu wote wakuone.
Kwa hiyo katika hivi vitendo ambavyo vina mafungamano na ibada katika darajati, daraja ya kwanza ni kwamba alfi'lu aljibili inawezekana ikawa ni maqsudun fil ibada, ni venye kukusudiwa katika ibada, liyakuna juz'an minha, kuwa ni sehemu katika hiyo ibada. Vitu kama hivi vyaambiwa kwamba ni wajibu kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano aljulusu baina alkhutbatayn, kukaa kati ya khutba mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihutubu kwenye mimbar akiwa amesimama, kisha akakaa, kisha akasimama tena akahutubu, akamaliza khutba yake. Ni kitendo cha kimaumbile kukaa, ni katika al-af'al aljibiliya al-ikhtiyariya, ndio, lakini kimefanywa katikati ya ibada. Nini hukumu yake? Na amefanya muwadhaba katika hilo, amedumu hivyo katika hutuba zake zote, amefanya hivyo. Tabaki kuwa ni wajibu kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo. Qalahu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Haya wameyanukuu wanachuoni kwenye vitabu vyao vingi tu, lakini huo ndio msimamo wa Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Wengine wanasema mustahabu na wengine wanasema naam, ima wengine wanasema mustahabu, wengine wanasema ni wajibu kama Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Hivyo hivyo kusimama baina ya khutba mbili, kusimama kuhutubu akiwa amesimama ni jambo ambalo limekusudiwa. Kwa hiyo katika hivi vitendo hivi anavyovifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-af'alu al-jibiliyya al-ikhtiyariyya, ambavyo laha silatu bil ibada, kuna ambavyo ni maqsuda fil ibada liyakuna juz'an minha, venye kukusudiwa katika ibada ili viwe ni sehemu katika hiyo ibada. Vingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya kama njia ya istihbab. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa anafungua katika saumu yake, wakati wa kufungua anakula chakula maalum, anakula rutabat witran, kula tende rutab tena kwa witri. Sisi tumeona kwamba kula ni katika al-af'al aljibiliya tena al-ikhtiyariya, al-af'al aljibiliya al-ikhtiyariya, lakini yanasila na ibada kwa kuwa yafanyika tena mwisho wa ile ibada, tena katika haia ya ile ibada ya kile chakula. Yani hivyo hivyo hizo afali aljibiliya, aina ya vyakula ni haia. Kuna haia na kuna anwaa, kuwa anakula tende tatu kwa idadi hiyo mathalan, au kwa witri, lakini pia katika anwaa anakula tende, hakula kitu kingine. Na hili pia linatiliwa nguvu na hadithi nyingine. Au kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekula as-sahur, amekula as-sahur. Sahuri maana yake chakula cha daku. Kadhalika katika vitendo alivyovifanya ambavyo katika sabili istihbab, katika hilo anakufahamisha kwamba jambo hili ni mustahab, litahwilu tahwiluhu ridaahu fi du'a al-istisqa, ni kule kukigeuza kwa kishali chake katika dua ya kuomba manyeshelezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivaa ridaa. Sasa wakati wa kuomba dua kwa ajili ya istisqa, salatu istisqa, ya swala ya kuomba manyeshelezi, kuomba mvua, alafu akifika kwenye dua hugeuza kile kishali chake, ile nguo yake huigeuza. Umefahamu? Hili ni jambo amelifanya likiwa ni maksuda bihi fil ibada, lakini kwa lengo la kubainisha istihbabu ya jambo hili. Kwa ni sunna kufanya hivyo alifanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mambo mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafanya, lakini wanawachuoni wanataraddad katika hilo. Je, amefanya hivyo kuwa limekusudiwa kwenye ibada au hapana? Je, hili ni katika sehemu katika ibada au sio sehemu katika ibada? Mambo kama haya ambao wanawachuoni wamekhtalifiana ndani yake, yanabaki katika Alistihbab, kuwa kwamba jambo hilo ni mustahabu tu. Na sababu ya kutofautiana, sababu ya khilafu yao katika mambo kama haya ambayo nitayataja baadhi yake, ni pale nilipotazama, je, asili katika vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwekwa sheria? Kwamba asili ya kuwa vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sheria au la? Wao katika wanawachuoni wanaosema kwamba asili ni sheria katika vitendo vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wanasema asili ni bara'atu dhimma, ni kutakasika dhimma mpaka ije nasi kuonyesha kwamba hapa sasa ni sheria. Katika mambo kama haya ambayo ameyafanya wanawachuoni wakawa wanakhtalifiana juu kwamba ni sunna au si sunna, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa anatumia aina fulani za vyombo katika kutawadha mathalan, au kuoga, kulala ubavu baada ya kusali rakaa mbili za alfajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ilipoingia alfajiri nyumbani kwake anaswali rakaa mbili, alafu anakuja msikitini. Sasa akiswali rakaa zile mbili anailaza ubavu, analala kidogo. Je, ni sunna kwamba na wewe kuswali rakaa mbili kama umeswali msikitini nyumbani kwako basi ujilaze ubavu? Pale msikitini kutoa watoto wamelala ubavu. Nini? Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali rakaa mbili analala ubavu. Au Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika siku ya udhiya anapotoka katika salatul Eid anachinja mnyama wake, alafu akawa anakula ini la ule mnyama aliyemchinja. Kula ini la mnyama wa udhiya ni sunna. Kadhalika swala la kupanda mnyama baina Safa na Marwa na vinginevyo. Wanawachuoni wametaraddadi katika mambo haya kwamba juu ya usunna wake na kutokuwa sunna, lakini wengine wanaona kwamba ni jambo la ibaha, ni mubaha na wala sio halifidishi hukumu ya kisheria ya usunna, kwa sababu ibaha pia ni hukumu ya kisheria, sawa. Lakini je, ni sunna watu watakiwa waige? Ndio hapo at-taassi. Wengine wanatumia ibara ya at-taassi, kuiga kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo talibul ilmi anatakiwa ayadhibiti haya mambo, ajue kwamba hapa natakiwa ni mwige Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni wajibu, hapa hii ni mustahab, na hapa ni mubah. Kwa hiyo ninapowafikishia watu, ninapowasomesha watu darsa, ninapowatolea watu khutba, kuwahimiza juu ya jambo fulani, au ninapokuwa natoa naelezea mathalan katika mazingira yoyote, pengine kukaa tu nyumbani au kukaa barazani na watu ukawaelezea kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafafanua kitu, basi watakiwa ujue kwamba hili ni katika yale ya lazima katika matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili ni jambo ambalo ni hukumu yake ukilifanya upate thawabu na usipolifanya upate dhambi, na hili ni jambo la mubah, kwa sababu katika matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuja kwenda kwenye makuruhu wala kwenye haramu, kwa sababu hakuna hayo katika matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kafanya jambo ni makuruhu. Kwa hiyo sisi tumuige katika makuruhu yake, au kafanya jambo la haramu, sisi tumuige katika ile haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maasum, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maasum. Tumefahamu eh? Kwa hiyo imma itakuwa ni wajib au mustahab au ala al-aqal itakuwa ni mubah. Kwa hiyo wewe ujue lipi la mubah, lipi la mandub, lipi la wajib, kwamba hili la wajib na hili la mustahab na hili la mubah. Usipojua hilo utachanganya mambo mengi na utaharibu. Sasa mfano, tuchukueni mifano katika baadhi ya mambo, katika mambo aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Katika maumbile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiweka nywele zake akiziachia mara nyingine, kaweka tu, alikuwa analimba sallallahu alaihi wasallam. Tunasoma katika sira yake, katika upande wa shamaili zake, na tumesoma katika Shamail al-Muhammadiyya katika mwezi wa Ramadhani, kitabu Shamail al-Muhammadiyya cha Imam Tirmidhi, tumesoma hadithi zile, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa, maumbile yake. Je, na sisi ni sunna kumwiga yeye kuweka nywele nyingi? Aljawabu la. Ile ni fi'lu katika af'al aljibilliya alikhtiyariyya, amefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haina sila yoyote na ibada. Hakuja kuja dalili ya kikauli wala karina yoyote iliyofahamisha kwamba na sisi tumuige kwenye lile. Tumeelewana? Lakini mtume huyo huyo sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akikata kucha. Kuota kutoka kucha ni katika vitu vya kimaumbile. Tayib. Je, kitu hiki kimebaki kuwa ni katika al-af'alu al-jibiliyya al-ikhtiyariyya au kimetoka sasa hapo? Hilo limetoka katika af'alu al-jibiliyya al-ikhtiyariyya kuwa ni sheria sasa kuzikata kucha kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivyo hivyo kunyoa, kupunguza sharubu, kunyofoa nywele za kwenye makwapa na nywele za kwenye kinena kusafisha. Hivyo hivyo kupiga mswaki. Hayo ni mambo yametoka sasa katika al-af'alu al-jibiliyya al-ikhtiyariyya kwenda katika sunna na kuwa ni katika fitra, ni katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo jambo linapoambiwa hili ni sunna ambalo huigwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika haya yako ya lazima na yako ambayo ni ya mustahab. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maumbile yake alikuwa ana kathu lihya, alikuwa ana ndevu nyingi. Kwa lugha ya sasa hivi tukimwona muita madevu. Yule bwana mwenye madevu, kwa sababu alikuwa anazo nyingi sana. Ushahidi wa kuwa anazo nyingi sana ni ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko wazi. Abu Huraira na wengine walikuwa wanasema, ilikuwa sisi tunajua kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sasa asoma katika swala ya siri kwa kutetemeka madevu yake. Yeye yuko mbele ya imamu, walio nyuma waziona ndevu zinacheza cheza. Ni kwa kiasi gani hizo? Sasa ni katika al-af'alu al-jibiliyya, vile ni vitendo, ni maumbile yake yako hivyo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suali, je, amebaki kuwa ni maumbile yake, hakuna kuigwa ndani yake sallallahu alaihi wasallama? Mnaelewa ninachokizungumza? Kwa hiyo tukitaka sisi tunaondoa, tukitaka tunaacha, tukitaka tunazichonga kwa aina tunazotaka sisi, tukitaka tuzinyoa, tukitaka tuziacha. Aljawabu la. Sasa mtu akikwambia mbona wewe wanyoa ndevu, usimwambie mbona wewe hujatia wanja. Unanielewa? Ukishamwona mtu aelekea huko, basi ujue huyo si mtu wa kuzungumza naye huyo kielimu. Kwanza mnasihi, mkae msome, kwa sababu mtabishana, mtashindana hapo, mtafutana, hamtaelewana. Anatakiwa apewe darasa kama hii kwamba jamani, katika matendo ya mtu sasa mtazungumza barabarani maneno haya, kuna hivi, ataelewaje? Ni jambo la kituo, aeleweshwe, aelewe kwamba aha, huu kutia wanja hii ni kitu kingine na hii ni kitu kingine. Tumeelewana? Kwa hiyo kuna suala la kuelewesha, tena kuwaelewesha watu wanaoitwa wasomi pia, kwa sababu darasa hili linaonekana hawajalielewa. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo watu watakiwa walielewe jambo hili kutokana na umuhimu wake. Katika mambo mengine, jambo jingine linatoka katika al-af'alu jibiliya sasa, katika al-af'alu al-adiyya. Hiki ni kitu cha ziada ambacho tukikuzungumza jana. Al-af'alu al-adiyya, vitendo vya kiada. Makusudio ya vitendo hivi ni Vile ambavyo amevifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma faalaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jariyan ala adati qaumihi wa ma'lufihi, ni yale mambo aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupita juu ya ada ya jamaa zake, kawaida ya jamaa zake na mazoea yao, kama istimalu alqirab aljildiyya fi khasl alma, kutumia viriba vya ngozi, vyombo vya ngozi kama kiriba, au kutumia vibuyu katika kuhifadhia maji, kutumia vibuyu kuhifadhia asali, kuhifadhia maziwa, kuhifadhia baadhi ya vitu, kutumia vitu kama hivyo, kutumia duba walhantam, sawa. Ni vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amevitumia, lakini katika vitu vya ada jamii yake ilikuwa ikitumia aljirar, kutumia mitungi, sawa, kutumia vitu kama hivyo vya ada, au kutia wanja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-aslu fi hadhihi al-umuri al-adiyya wa amthaliha kanadhairiha min al-af'al al-jibiliyya, asili katika mambo haya ya kiada na mfano wake ni kama mfano wake katika vitendo vya kimaumbile. Wal-aslu fiha jami'an annaha tadullu ala al-ibaha, na asli katika hivyo vyote ni kwamba vinafahamisha juu ya ibaha, la ghair illa fi halain, isipokuwa katika hali mbili tu. Haya mambo ya ada yanafahamisha vile vile ibaha kama yale mambo ya kimaumbile, isipokuwa katika hali ngapi? Hali mbili. Hali ya kwanza, an yarida qawlu ya'muru biha au yuraghibu fiha, ni kuja kauli inayopendezesha katika hilo, inayoamrisha katika hilo au inapendezesha katika hilo. Kwa hiyo fadhharu annaha hinaidhin takunu shar'iyya, hapo itadhihiri kwamba sasa hiyo ni sheria, itadhihiri kwamba hilo ni jambo la kisheria. Kadhalika kudhihiri kufungamanika kwake jambo hilo na sheria kwa dalili isiyokuwa ya kikauli, kama kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kuzika maiti, akamlaza maiti kumwelekeza upande wa kibla. Jamaa zake walikuwa wakizika wakifanya vitu kama hivyo, yeye ikawa anapozika sasa kuelekeza upande wa kibla. Kwa hiyo jambo kama hili linapokuwa kuna karina ya kuonyesha kwamba huu ndio utaratibu wa sheria, itakuwa la kisheria sasa hivi. Jambo jingine ni al-af'alu fil umuri ad-dunyawiyya, matendo katika mambo ya kidunia. Kuna haraka haraka. Naam. Mambo mawili shamaliza. Ayarida qawlun ya'muru biha au yuraghibu fiha. هذه الحالة الأولى. الحالة الثانية أن يظهر ارتباطها بالشرع بقرينة غير قولية، وقرينة ما يصير قولية. Jambo jingine al-umuru fi al-af'alu fi al-umuri ad-dunyawiyya, nayo ni yale matendo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya kwa makusudio ya kupata manufaa, kukinufaisha kiwiliwili au kunufaisha mali kiwiliwili chake au cha mtu mwingine, mali yake au mali ya mtu mwingine, au kufanya mambo kwa ajili ya kuondosha madhara, au Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanga baadhi ya mambo akaweka mikakati katika mambo hayo, mambo ya kibinafsi au mambo ya Waislamu kwa ujumla, kwa lengo la kuleta manufaa au kuondosha madhara. Haya ni mambo ya kiada, kama al-af'alu tibbiya, mambo ya kitabibu, yeye mwenyewe amefanya, labda kuna dawa au ameelekeza watu kwamba kunyweni mikojo ya ngamia na maziwa yake, mfano wa hivyo, au asali. Kadhalika mambo ya kilimo, kadhalika mambo ya sanaa, kadhalika mambo ya tijara, biashara, kadhalika uchungaji wa mbuzi na mingineyo katika kazi, kadhalika mipango aliyoipanga Mtume sallallahu alaihi wasallam fil harbi, istimali almajaniq, kutumia tero zile manjaniq, kutumia mapanga asiyuf, warimahi wasihami, wa tarbiyati alkhayli lilqital, na kufuga farasi wale na kuwapa mazoezi kwa ajili ya mapambano, wa hafri alkhanadiq, na kuchimba mahandaki, Tartibi aljuyush, na kuvipanga vikosi vya jeshi. Haya ni katika umur al-af'al fi al-umur ad-dunyawiyya, yako ambayo ni kwa maslaha ya mwili, yako katika maslaha ya mali, kuna ambayo yako katika maslaha ya mwili wake na mali yake, kuna ambayo na maslahi ya mwili ya watu wengine na mali za watu wengine, kuna mambo kwa maslahi kwa ajili ya kuleta manufaa kwa watu kama biashara na mengineyo, au kuonesha madhara kwa watu kama matibabu na vitu vingine, au mipango yake yeye mwenyewe au mipango kwa maslahi ya Waislamu wote. Tumefahamu eh? Haya yote katika al-umuru dunyawiyya. Haya sasa kwa dhati yake hayazingatii kwamba ni katika mambo ambayo watu yatasauna fihi sallallahu alaihi wasallam, kwamba wanamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kwa kupatikana dalili ya kikauli, isipokuwa katika hali mbili kama tulivyotangulia, dalili ya kikauli yenye kudhihirisha hilo, au kuwa ya mafungamano na sheria kwa karina nyingine isiyokuwa kaulia. Tumefahamu? Sasa ukirejesha mifano iko mingi sana. Ukisoma katika vitabu vya hadithi utakutana na mambo mengi mengi. Kuna wanawachuoni wameeleza, wametaja vitabu mambo yanayofungamana na mambo ya kiimani, kuna mambo yanayofungamana na ibadat, kuna mambo yanayofungamana na miamala, wameeleza vitu hivi, na vingine vinafungamana na maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na shamaili zake. Nadhani patakuwa pameeleweka hapo. Sasa labda nitoe nafasi tu ya maswali ili tupate nafasi ya kuhama kutoka kwenye mada hii kwenye darasa zinazofuata, twende katika mada nyingine, kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu wetu, baada ya kuelezea sunna ni nini, maana haya ni maelezo kuhusu sunna na aksamu zake, tumechukua kismu mbili za sunna, sio alqauliya walfi'liya. Kwa hiyo tunatakiwa tuhame hapa twende katika as-sunnatu at-taqririyya. Hii ni darasa nyingine mbali. Tukitoka hapo tuende katika as-sunnatu at-tarkiyya. Hii ni darasa nyingine mbali. Kwa hiyo hizi ni siku mbili tofauti. Halafu tuelezee sasa al-ibada. Ibada ni nini? Kwa vipengele hivyo naamini kwamba tutakuwa tumefungukiwa na mambo fulani hivi katika jambo hili insha Allah, na tutakuwa tuna basira kwa mbali katika. Lakini pamoja na hayo, yale ambayo tunanasihi watu warejee kwenda kusoma na kuyafanyia kazi, basi wajitahidi kusoma. Maelezo haya peke yake hayatatosheleza, lazima ujiongezee kimaarifa. Utakutana na mambo mengi huko yanayotajwa, utapembua wewe hili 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 hili. Maana mpaka kuja hapa mimi nimechagua vitu vya kuzungumza. Huwezi kuja na majalidi yote hapo utazungumza utamaliza lini? Kwa tunataja mfano huu na mambo hayako mahali pamoja. Huwezi kukuta kwamba mambo yote yamewekwa katika sufuria moja. Ukifika tu achukua wala. Hii si pilau. Sawa? Ni kwamba lazima uende hapa, uende pale, uende pale, uende pale, na ndio faida ya kusoma. Utakutana na mambo mengine na lugha nyingine tofauti ya hizi tulizotumia hapa. Ndio utapata faida. Tumeelewana? Haya. Kwa hiyo tuna as-sunnatu at-taqririyya inshallah kwa darasa tutakayokuja. Hivi tufanye wiki ijayo ili mtafakari vizuri kuhusu haya yaliyosema na sunna tarkia. Alafu baada ya hapo tutakuja ibada, alafu tutaingia moja kwa moja sasa katika suala la al-ihtifalu bil maulid an-nabawi na mambo mengine inshallah. Alafu tutaingiza, je, itaingia wapi katika hizi sehemu tunazozitaja, haya yaingia wapi? Tutajua insha Allah. Sasa kama kuna maswali hiyo darasa hizi tuzitangulia kuzitaja, kuzihudhurisha. Majalisi ngapi? Tano eh? Majalisi tano.
Kuna maswali, nitoe nafasi hiyo tuulizane, na majibu yapo tutataja insha Allah,